Msondo. Msondo, Msondo. Msondo. Wewe Msondo. Mbona wewe hapo vipi wewe? Kitu gani kimekukuta?
Blaza, mimi nililala ndani.
Ah, mshikaji wangu acha utani katika hili bwana. Ulala ndani wakati umelala hapa. Hapa si mwanadamu wa kaburi kabisa Msondo. Mtu una maisha mazuri, una nyumba nzuri. Ulale huko. Unakuwa mtu ajabu. Ila unasikia? Uko na mimi kama Zedon. Usipate shida rafiki yangu. Hakuna kitu chochote kinaweza kukudhuru mbele ya Mungu. Nyanyuka tuenzetu nyumbani. Nakupenda sana mshikaji wangu.
Huu mji kabisa.
Sio kuhama kwenye huu mji kaka, ama ile nyumba kaka. Nishakuelekeza ile nyumba ina mauzauza ama una mwenzako unamwona aliwa tikiti ule mzee. Ah, Msondo. Karibu ndugu yangu. Karibu.
Habari yako ndugu yangu?
Ah, salama ndugu yangu.
Kwema. Franco.
Vipi ndugu yangu? Ndio yale yale uliojia au?
Hapana. Mimi nimekuja rafiki yangu, sina muda.
Ndio.
Ila unavyojua matatizo yangu mimi bado yanaendelea. Naomba nikuachie dada yangu ukae naye. Kwa maana ile nyumba nayokaa wewe mwenyewe unajua. Ila nikishamaliza mambo yangu, of course nitakuja kumchukua dada na naomba ubaki hapa. Naona utakuwa salama tu. Nitakuwa nakuja kutembelea dada yangu.
Kaka, kwa hiyo unaniacha hapa? Kama hiyo nyumba zina shida, ni bora tubaki wote hapa.
Usijali dada yangu. Mimi nitakuwa salama, sawa? Asante. Kwa hiyo bwana, ndugu yangu, ndio kama hivyo bwana.
Haya.
Mimi acha nitoke, nitakachokipata basi lakini nitahakikisha kwamba dada anafikia.
Hamna shida ndugu yangu. Karibu.
Bwana, mwambie shemeji nitakuja kumuona. Ah, sawa.
Karibu ndani. Karibu.
Hapana, hatujatibuana, ila isipokuwa yule rafiki yangu ule Msondo
Rafiki yako huyo Msondo?
nilisha.
Kaka Franco, mbona leo hadi saa hizi kaka hajaja? Mbona na wasiwasi sana. Au kuna kitu kimemkuta? Lakini siwezi kukaa hapa muda wote, lazima nikamtafute kakaangu. Lazima niende, lazima.